Ifahamu klabu kubwa na kongwe na yenye mashabiki wengi zaidi inayopatikana katika bara la Afrika. Klabu hiyo inapatikana katika ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Si nyingine, ifahamu klabu ya Simba Sport Club tangu kuanzishwa kwake mpaka hapa tulipo sasa. Klabu ya Simba ilianzishwa miaka 1936 katika nchi ya Tanganyika. Klabu hiyo ilianzishwa baada ya kuvunjika kwa klabu iliyokuwa inajulikana kama klabu ya New Young. Klabu ya New Young ambayo ilipanda ligi miaka 1935 na kuanza kucheza ligi daraja la kwanza ambayo ilikuwa ni ligi ya Dar es Salaam. Mwaka 1936 klabu ya New Young iliweza kushuka daraja kwa kupata matokeo mabovu zaidi katika ligi hiyo iliyokuwa ikihusisha timu nane. Klabu ya New Young katika mzunguko wa kwanza iliweza kupata alama mbili pekee na kumaliza katika nafasi ya mwisho, na katika mzunguko wa pili iliweza kukusanya alama tano jumla na kupelekea kushuka daraja. Kitendo cha kushuka daraja kwa klabu ya New Young ambayo ilikuwa ni klabu pekee ya Waafrika kiliwaumiza sana mashabiki na wanachama wa klabu hiyo, kwani ndio klabu pekee iliyokuwa ikitegemewa na Waafrika kwa miaka hiyo na ndio klabu pekee ambayo ilikuwa inadhaminiwa na wafanyakazi wa bandari ya Dar es Salaam. Klabu ya New Young inasemekana ilishuka daraja kwa sababu ya upangaji mbovu wa kikosi. Pia klabu ya New Young inasemekana kuwa ilishuka daraja kutokana na uendeshaji mbovu wa klabu hiyo. Wanachama wengi hawakuridhika na matokeo hayo na kupelekea mvurugano mkubwa kabisa ndani ya klabu hiyo. Pia zipo sababu mbalimbali ambazo zinaeleza kwamba klabu ya New Young ni klabu pekee ambayo yenyewe iligoma kuwaruhusu watu wengine kujiunga na klabu hiyo ambao walikuwa ni tofauti na Waafrika, kwani kwa miaka hiyo klabu zilizokuwa nyingi zilikuwa zinamilikiwa na wazungu pamoja na Waarabu. Kwa hiyo na wale Waarabu wa hali ya chini wa miaka hiyo ambao waliwiwa kujiunga na klabu ya New Young, lakini klabu ya New Young haikuwaruhusu na hivyo kuweza kushuka daraja. Kitendo hicho kilipelekea wanachama ambao walijiengua kutoka kwa klabu ya New Young kuweza kuanzisha klabu nyingine ijulikanayo kwa jina la Stanley Football Club. Klabu hiyo ya Stanley ilianzishwa mwishoni mwa miaka 1936 na makao yake makuu yalikuwa ni mkabala na barabara ya Uhuru, Kariakoo, mitaa ya Msimbazi. Kuanzishwa kwa klabu ya Stanley kulikuwa na lengo moja tu, kuwaonesha wanachama wa klabu ya New Young kuwa wao wana uwezo zaidi na ndio maana wakaamua kujitenga, na pia kuwaonesha wazungu kuwa na wao wa Afrika wana uwezo zaidi wa kuzuia na kuyaziba yale maovu yote ambayo yalifanywa na klabu ya New Young. Jina la Stanley halikukaa kwa muda mrefu, kwani waliweza kulibadili na kujiita klabu yao klabu ya Queens, wakimaanisha Malkia. Kuanzia mwaka 1937 hadi mwaka 1948 ambapo jina hilo la Queens lilitumika na klabu hiyo, lakini kutokana na utani wa jadi, utani wa klabu ya New Young ambaye baadaye ilijulikana kama klabu ya Young Africa na klabu ya Queens, utani ulizidi zaidi utani wao wa jadi na hivyo kupelekea klabu ya Queens kubadilisha jina lao na kujiita Super Eagles wa Afrika, wakiwa na maana wao ni tai wa Afrika, kwamba miaka yote watakuwa juu zaidi kukiachana na klabu ya Young Africa ambayo ilikuwa inajulikana kama klabu ya New Young. Pia katika miaka 1948 ndio ulikuwa msimu mzuri kwa klabu ya Sunderland ambayo ilikuwa inashiriki ligi ya Uingereza kwa miaka hiyo, kwani miaka hiyo 1948 hadi miaka 1952 klabu ya Sunderland ya nchini Uingereza ilifanya mambo mengi na mazuri zaidi kisoka na hivyo kupelekea klabu ya Super Eagles wa Afrika kuweza kubadili jina hilo na kukopi kila kitu kutoka kwa klabu ya Sunderland. Na huo mwaka 1948 na ndipo kulizaliwa klabu ya Dar Sunderland ambao hao walibadilisha jina kutoka klabu ya Super Eagles na kujiita Dar Sunderland, wakiwa na maanisha wao ni Sunderland ya Bongo kama ilivyo Sunderland Ya Uingereza, na waliiga kila kitu kutoka kwa klabu hiyo, hata katika masuala ya uvaaji wa jezi, kwani mwaka 1948 ndipo klabu ya Sunderland ilianza kuvaa jezi nyekundu na nyeupe ambazo zilikuwa zikitumika na klabu ya Sunderland ya Uingereza, na hivyo klabu ya Dar Sunderland kukopi na kuanza kuzitumia jezi hizo nyekundu na nyeupe, na huo ndio ulikuwa mwanzo wa klabu ya Sunderland kuvaa jezi hizo. Lakini pia klabu ya Dar Sunderland iliweka rekodi nzuri zaidi kisoka na kwa klabu tishio zaidi ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, kwani hii ndio ilikuwa klabu ya kwanza kwanza kuvaa viatu ambapo walifanya hivyo miaka 1936, na pia ilikuwa ni klabu ya kwanza kwa klabu za Tanzania kuweza kupanda ndege, kwani iliweza kufanya hivyo mwaka 1960 ambapo walialikwa nchini Ethiopia kwenye sherehe za King Haile Selassie, na hivyo akaweza kupanda ndege. Na pia ni klabu pekee ambayo iliweza kuvaa jezi rasmi mwaka 1951, kwani klabu nyingine walikuwa hawana jezi rasmi. Na pia ndio klabu pekee ya kwanza kuweza kuwa na jengo lake, kwani kwa klabu zote za Afrika Mashariki na Kati kwa miaka hiyo hazikuwa na jengo lake wala zilikuwa hazina majengo ambayo yalikuwa yakijulikana kama ofisi zao, na hivyo zilikuwa zipo tu zikiendeshwa kimfumo wa kizamani. Baada ya nchi ya Tanganyika kupata uhuru wake mwaka 1961 na hivyo kuwa chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, iliweza kuanzisha ligi mwaka 1965. Kuliweza kuanzisha ligi ya Tanganyika ambapo klabu ya Sunderland ndio klabu pekee ambayo iliweka rekodi kwa kubeba ubingwa huo mara mbili mfululizo, kwani kwa mara ya kwanza tu baada ya kuanzishwa ligi hiyo klabu ya Sunderland ilifanya hivyo mwaka 1965 na mwaka 1966. Na pia kutokana na maendeleo ya siasa ya kijamaa na uchumi ambayo ilikuwa ikitumika na nchi ya Tanzania baada ya muungano wa nchi ya Tanganyika na Zanzibar, kwani pia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipenda zaidi klabu na vitu vyote vile vitumike kwa majina ya Kiswahili ili kuendeleza mfumo wa kijamaa na pia kuendeleza tamaduni zetu za Kitanzania. Na hivyo klabu ya Simba iliweza kwenda sambamba na mfumo huo baada ya kubadilisha jina lake la Dar Sunderland na kuita klabu hiyo ya Simba Sport Club. Na huo ulikuwa ni mwaka 1971 katika uzinduzi wa jengo lao. Na hivyo rais wa kwanza wa Zanzibar Mzee Karume ndipo aliweza kuitajia klabu hiyo kwamba itaitwa klabu ya Simba Sport. Na huo ndio ukawa mwanzo wa klabu hiyo ya Dar Sunderland kuanza kutumia jina la Simba. Na toka klabu hiyo ianze kuitwa jina la Simba, iliweza kuweka rekodi nyingi zaidi za kibabe ambazo nyinginezo hazikuweza kuvunjwa mpaka miaka ya sasa, kwani klabu hiyo ya Simba iliweza kubeba ubingwa mara tano mfululizo na kukuwa na timu yoyote ile ambayo iliweza kufanya hivyo, kwani waliweza kufanya hivyo kuanzia mwaka 1973 hadi mwaka 1977. Na pia mwaka 1974 klabu ya Simba iliweza kuingia nusu fainali katika kombe la Afrika na hivyo kuwa ni klabu ya kwanza kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na pia kutoka katika nchi ya Tanzania kufanya hivyo kuingia katika nusu fainali, kwani waliweza kuwatoa wa Lesotho, wakawatoa wa Zambia na wakawatoa wa Ghana, na hivyo kufanya kwenda kuingia nusu fainali za mashindano haya ya klabu bingwa Afrika. Na pia mwaka 1979 klabu ya Simba iliweza kuweka rekodi baada ya kufungwa na klabu ya Zambia katika uwanja wa Uhuru goli 4-0 na kwenda kwao Zambia na baada ya hapo waliweza kwenda Zambia na kupindua meza kwa kushinda goli 5-0 kwa klabu hiyo ya Zambia. Na huu ulikuwa ni ushindi wa ajabu zaidi kisoka, kwani dunia nzima ilistaajabisha na maajabu hayo kwa klabu kwenda kupindua meza ya goli 5 na kuwatoa Zambia katika mashindano ya klabu bingwa Afrika, na huo ulikuwa ni mwaka 1979. Klabu ya Simba iliweza kuweka rekodi nyingi zaidi tangu kuanzishwa kwake mpaka mwaka 1980, na hiyo hugawa kama ndiyo sehemu ya kwanza ya mafanikio ya klabu hiyo, na sehemu ya pili huanzia miaka 1980 hadi mwaka 2020. Na huu ndio mwisho wa historia yangu ya mabingwa, na huu ndio mwisho wa sehemu ya kwanza ya historia ya mabingwa hawa wa soka wa Afrika na mabingwa hawa wa soka wa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, yani Simba Sport Club.
Pia usikose kufuatilia sehemu ya pili ya mabingwa hawa ambayo hiyo inaanzia miaka 1980 hadi mwaka 2020. Pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii inamaanisha Instagram kwa kuandika Madevu JR. Sisi ni soka na soka ndiyo furaha yetu. Stori hii imeandikwa kwenu na kusimuliwa na Johnson Juma.